Na uhali gani mdau wa soka unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa, nikukaribisha tupate kuchambua, tupate kuangazia yale yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa, huku kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya National Al Ahly. Tutakwenda kuchambua hapa kinagaubaga, tutakwenda kuangalia nani ana nafasi kubwa ya kuanza katika mchezo huu ambao Simba wanauhitaji sana. Lakini pia kuna maingizo mapya, Aishi Salum Manula amerejea katika uwanja wa mazoezi. Henock Inonga Baka, je, mwalimu anaweza kuwatumia kuelekea katika mchezo huo mkubwa wa kihistoria, mchezo wa ufunguzi wa michuano ya Africa Football League ambayo ni michuano imeanzishwa msimu huu ikiwa ni mara ya kwanza kabisa katika historia ya soka la Afrika na yanaanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo CAF waliona Simba Sports Club anaweza kufanya shughuli hiyo ya ufunguzi. Lakini pia tutakwenda kuangalia kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga kuhusu kikosi chao ambao kwa sasa wanajiandaa na mchezo dhidi ya Azam FC tarehe 22. Tutakwenda pia kuangalia hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa mara tu baada ya kufanyia marekebisho, nini kinaendelea katika uwanja huo. Uwanja huo marekebisho yamefikia asilimia ngapi? Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na gazeti la Wamachinga habari kubwa juu kabisa nakwambia Kibwana avunja ukimya Yanga Sports Club. Bwana huyo ni Kibwana Shomari anakuambia amevunja ukimya mara tu baada ya kukaa sana benchi. Huenda dirisha dogo akaondoka ndani ya klabu ya Yanga kwenda kutafuta maisha mengine mapya kwa ajili ya kuendelea kukitumia kipaji chake alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini habari nyingine hapa kwanza imekorezwa na mpambo kwa rangi nyekundu na kuambia viongozi wa mpira duniani kushuhudia Simba dhidi ya Ahly Dar es Salaam. Bwana, mchezo wa ufunguzi wa Africa Football League utahusisha viongozi wengi sana wa mpira duniani, rais wa FIFA, makamu wake, lakini pia sekretaria wengi sana wa FIFA akiwemo kocha wa zamani wa timu ya Arsenal the Gunners, hapa tunamzungumzia Arsene Wenger, naye pia atakuwepo. Lakini pia viongozi wa CAF, rais Motsepe naye atakuwepo, makamu wake, masekretari wengine, bila kusahau marais wa nchi mbalimbali Afrika pia na wenyewe watahudhuria, bila kusahau pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ni nani akose mchezo huu mkubwa, mchezo wa ufunguzi wa michuano mikubwa hii barani Afrika, yani Africa Football League. Na kama unavyojionea hapo chini kikosi cha klabu ya Simba, golikipa akiwa ni Ali Salim, John Bocco pale tunamuona, Chefondo Malone, Clatous Chota Chama, Kennedy Juma pamoja na Ngoma. Lakini kwa upande wa chini tukianzia mkono wa kushoto tunamuona Kibu Dennis, Baba Esther, Shomari Kapombe, Saido Ntibazonkiza, Mzamiru Yassin pamoja na Zimbwe Junior. Na gazeti la Mwanahabari habari kubwa anakuambia kocha Yanga Sports Club atolea uvivu wachezaji wake. Bana, kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, kocha Angel Gamondi anakuambia wachezaji wake kama wanaanza mambo ambayo hayaeleweki licha ya kufanya mazoezi ya nguvu sana kuelekea katika mchezo huo, unakwambia amewatolea uvivu, wache uvivu hasa katika safu ya ushambuliaji ili kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo dhidi ya Azam FC, ikiwa ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya Yanga kwa sababu kwa sasa kashadondosha pointi 3 na katika mchezo huo anahitaji kuzipata pointi hizo 3 ili kujiweka katika nafasi nzuri kabisa. Lakini kipa Morocco ajadiliwa Simba. Huyu bwana ni Ayubu Lakred anakuambia anaendelea kujadiliwa tu juu ya uwezo wake, anaendelea kujadiliwa juu ya kiwango chake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tuandikie pia maoni yako hapo chini, unafikiri golikipa huyu anafaa kukaa katika mlango wa Simba Sports Club au anazingua asepe aende zake? Lakini uwanja wa Benjamin Mkapa sasa wakamilika asilimia 99, asilimia 99 za uwanja wa Benjamin Mkapa unaambiwa zimekamilika. Hiyo ni kuelekea mchezo wa Africa Football League ya ufunguzi, Simba Sports Club wakiwa mwenyeji akiwakaribisha National Al Ahly. Lakini gazeti la Sport habari kubwa nakwambia Kagere Kazadi wakalia kutikavu. Bana, hao ni washambuliaji wa klabu ya Singida Fountain Gate, anakuambia wachezaji hawa wamekalia kutikavu ndani ya kikosi hicho cha Singida Fountain Gate juu ya kiwango chao msimu huu kuonekana sio bora kabisa. Kwa hiyo dirisha dogo lolote linaweza kutokea kwa sababu wachezaji hawa hawajawapa viongozi pamoja na wapenzi na mashabiki wa soka kile ambacho wengi walitarajia kukipata kutoka kwao, hasa kucheka na nyavu. Lakini habari nyingine kwa pia njia panda Manula kuivaa National Al Ahly. Lakini Azam FC kuisukia mipango Yanga. Lakini Ronaldo apiga 2 Ureno ikipiga 5 huko. Bondia akimbizwa hospitali damu ikivujia ubongo. Hiyo ni kwa upande wa ndondi. Lakini gazeti Majira anakuambia Mwinjuma awaita mashabiki kwa Mkapa kushuhudia Africa Football League. Mwinjuma huyu ni mwana FA. Anakuambia Simba Sports Club kumaliza ufalme wa National Al Ahly. Lakini Gamondi ana jambo lake dhidi ya Azam FC. Mpaka sasa timu ambayo haijapoteza pointi katika NBC Premier League ni Simba Sports Club ikiwa imeshinda michezo yake yote mitano iliyocheza. Lakini Azam FC kapoteza pointi 2 baada ya kutoka suluhu ya goli ya bila kufungana dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini Yanga naye amedondosha pointi dhidi ya Ihefu baada ya kufungwa goli 2-1. Kwa hiyo Gamondi anaambiwa na jambo lake, anataka hakikishe anapunguza gap ya kuwakamata Simba katika mchezo wao dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo anahitaji ushindi tu ili kuhakikisha anapunguza gap hilo. Na gazeti Mwanaspoti Uelekeo anakwambia wapinzani wa Yanga wachukua kocha mpya. Hawa ni CR Belouizdad baada ya kumfukuza Sven van der Broek. Sasa wamemchukua kocha mwingine kwa ajili ya maandalizi ya mapema kuelekea michuano hiyo klabu bingwa barani Afrika. Lakini rais atoa milioni 176 kujenga viwanja Tabora. Lakini Faisali ataisikia tu timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Taifa Stars matumaini kibao AFCON 2023. Lakini Lupaso sasa ni namba ya tiketi kiti. Halo, hatari unaambiwa sasa Lupaso, yani unakaa kwenye kiti kutokana na namba ya tiketi yako. Lakini Firi mkataba mnono ndani ya Simba Sports Club, kwa mbali ukiona uwanja na muonekano wa Lupaso Benjamin Mkapa. Yanga wakitumia mechi ya Simba kuimaliza National Al Ahly, Gamondi na benchi nzima kuhamia kwa Mkapa Ijumaa na dali zao. Bana, hicho ndicho kilichoandikwa katika magazeti ya mchezo siku ya leo. Asante kwa kuwa nasi, endelea kuwa pamoja na sisi kwa habari nyingine mbalimbali za michezo kila siku kitaifa na kimataifa. Lakini pia usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini kwa kile ambacho tumekijadili na kukizungumza siku hii ya leo.